Tanzania.
Kwa mimi kama mwenyekiti wa Lugalo Golf Club, wito wangu kwa wale waliochaguliwa ni kwamba wasibweteke kujiona kuwa wao ni mabingwa, kwa sababu hii ni hatua ya awali sana. Wanahitaji sasa kujinoa kwa nguvu, na tumefanya utaratibu wa kutafuta sehemu ambayo ina viwanja vingi ambavyo watazoea viwanja vya kigeni. Kwa hiyo timu mwezi huu unaokuja watakwenda Arusha, ambako kule watanufaika na viwanja vingi vya kigeni. Kule kuna Kili Golf, kuna Arusha Gymkhana, watakwenda Moshi TPC. Kwa hiyo tumefanya hivyo ili wazoee viwanja vya kigeni na wazoee wachezaji wa kigeni, wasizoee tu kucheza na watu waliowazoea hapa Lugalo, kwa sababu wanakokwenda huko hawatakutana na sura zile wanazozijua, na kutakuwa na nchi kutoka mabara mbalimbali ambao watacheza nao. Kwa hiyo tunachotaka wazoee, na sasa hivi kazi kubwa tunawapa maprofessionals wetu wanaowafundisha kazi ya kuwanoa, ikiwa ni pamoja na kuwafundisha sheria. Unaweza ukacheza vizuri, lakini kama sheria huzijui unaweza ukawa disqualified. Kwa hiyo sasa hivi shughuli yetu kubwa ni kuweka kambi na kuwanoa vizuri sana, na mashindano yaliyoko mbele yetu katikati hapo tutahakikisha tunawashirikisha. Tunaanza na kwanza hii ambayo kesho kutwa wataondoka kesho, nadhani wanakwenda Mufindi, watakwenda, alafu kutakuwa na Morogoro Open watakwenda. Lengo ni kuhakikisha kuwa wanafanya vizuri, iwe ndio kipimo chetu.
Nyinyi ambao mmecheza vizuri na mmechaguliwa, lakini bado muda haujafika, kwa hiyo tunaendelea na mashindano. Kuna watu tumeweka wa reserve, ukilegalega yeye anapanda juu pale. Tumeelewana?
Ndio.
Kwa hiyo msibweteke kwamba mimi ndio nimeshapita, hapana. Score zako zikiwa chini, sisi tunamweka mwingine. Kwa hiyo mzidishe juhudi, na wale wengine ambao hawajafikia hata level hiyo, tuendelee. Huu ni mwanzo, sio mwisho. Tumeelewana? Nadhani inatosha. Kwa hiyo.
Wote hawa ni wachezaji wazuri, lakini tumesema kwamba katika mafunzo yao ya mwezi mzima na miezi miwili mingine nyuma, wachezaji hawa walifanya mazoezi na tulikuwa tunachukua score zao zote, tukatafuta wastani wa score zao. Wachezaji wa gross tulishawapata mapema, lakini ikawa imebakia wachezaji ambao watakwenda kushinda kwa netting. Basi tukakubaliana walimu pamoja na sisi viongozi kwamba ni lazima sasa wacheze wote kwa uwazi kabisa. Gofu ni mchezo wa uwazi, hauchezewi chumbani, unachezwa sehemu nyeupe, na gofu inachezwa kwenye mwanga, hakuna gofu inachezwa gizani. Kwa hiyo wote wamecheza, kama mnaona score zao ambavyo zilikuwa zimekaribiana na ndivyo zilivyokuwa. Lakini leo kwa sababu ni final kwa wachezaji wa net, walikuwa wanatakiwa wachezaji wawili.
Kwa majina naitwa Private Nsajigwa Best Mwansasu kutoka Lugalo Golf Club. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo kwa kunipa pumzi na uhai, lakini pia kwa kufanya niwe miongoni mwa watu waliofanya vizuri, kwa maana ya kuwa mshindi wa kwanza katika playoff ya leo. Kwa kweli ushindani ulikuwa ni mkubwa kwa sababu once mwenzio akiwa ameshapanda kwenye tee box, ameplay vizuri, amepiga mpira mrefu mzuri, kwa na wewe unakuwa na shauku ya kufanya hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ukitetereka kidogo basi mwenzio anakuja juu. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu nimeweza kumaintain na kucheza vizuri. Mwisho wa siku nikamaliza na gross ya 81, ukitoa na handicap 9, nimecheza level kwa viwanja vyetu tulivyonazo hapa Lugalo Golf Club.
Kwa majina anaitwa John Hiza, kama team captain wa timu ya wanajeshi Lugalo. Namshukuru Mungu nimemaliza vizuri, nilianza vibaya, nimemaliza vizuri. Mtanange ulikuwa mgumu, so sio siri, mtanange ulikuwa mgumu, ila kuna muda ikafika sasa ikabidi tuingize uzoefu. Nikarudi, nimerudi, nimefanikiwa kurudi mpaka nafasi ya pili. Mungu kanijalia, nimeingia kwenye timu ambayo inatarajiwa kusafiri kuelekea Marekani, San Diego. Namshukuru Mungu na nina furaha sana kutokana na jinsi nilivyoanza kwenye playoff ya leo. Sikutegemea, lakini namshukuru Mungu nilijishikilia vizuri sana.
Golf Tanzania.